Naam, katika michezo na burudani leo dimbani kabisa tunakupelekea katika tetesi za mastaa wa hapa nchini Tanzania, ambako tunamwona huyu Mo Dewji, huyu ni Mo Dewji aweza kuibipu klabu ya Dar es Salaam Yanga African. Hao ni mabosi wa Yanga, wanabadilisha anga wakisaka vifaa vipya vya kigeni. Hiyo ni Mo Dewji katika kauli zake za kuweza kuibipu Dar es Salaam Yanga African, aliweza kuwajuza na kuwapa hii habari akisema kwamba hawa Yanga wanabadilisha anga wakisaka vifaa vipya vya kigeni kwa malengo ya msimu ujao, lakini ndani ya timu yao kumeibuka mshtuko mmoja mkubwa. Hiyo ni baada ya bilionea Mo Dewji Mo kutangaza vita vya moja kwa moja kubwa ambayo aitaka kumchukua akitaka kumchukua beki na nahodha wao, huyo ni Bakari Mwamnyeto. Okay, huyo ni Mo Dewji aibipu Dar es Salaam Yanga African baada ya kutaka kuweza kumchukua huyo beki wa Dar es Salaam Yanga African na nahodha wao, huyo ni Bakari Mwamnyeto. Hivyo taarifa zisizothibitishwa na meneja wa Mwamnyeto ni kwamba Simba inatafuta beki wa maana wakati na imeamua kuanza na hapa hapa ndani. Hivyo wakitua Yanga wakitaka kwa gharama yoyote ile saini ya beki huyo wa soka mwenye mwili jumba. Ofa ya Simba imetoka kwa Mo. Hivyo Mo Dewji mabosi wao akivutiwa na huduma ya Mwamnyeto katika miaka miwili ambayo amedumu Yanga ili achukue nafasi ya Pascal Wawa Jezi Pascal Wawa ndevu nyingi, ambaye mwisho wa msimu huu kuna uwezekano mkubwa akapewa mkono wa kwaheri. Okay, hivyo hao mabosi, hiyo ni mabosi wa Yanga wanabadilisha anga wakisaka vifaa vipya vya kigeni kwa malengo ya msimu ujao, lakini ndani ya timu yao kumeibuka na mshtuko mmoja mkubwa baada ya bilionea Mo Dewji Mo kutangaza vita moja kubwa akitaka kumchukua beki nahodha wao, huyo ni Bakari Mwamnyeto jumba kubwa. Hivyo taarifa hizo bado hazijathibitishwa rasmi, lakini na meneja wa Mwamnyeto, ila ni kwamba Simba inatafuta beki wa maana wakati na imeamua kuanza na hapa hapa ndani, wakitua Yanga wakitaka kwa gharama yoyote saini ya beki huyo wa soka mwenye mwili jumba. Ofa ya Simba imetoka kwa Mo akivutiwa na huduma ya Mwamnyeto katika miaka miwili ambayo amedumu Dar es Salaam Yanga Africa, ili aje achukue nafasi ya Pascal Wawa ambaye mwisho wa msimu huu nadhani kuna uwezekano mkubwa, hivyo akapewa mkono wa kwaheri. Bila kusahau ni mwamuzi yule yule, huyo ni Camille Pilato, Orlando versus Simba marudiano. Huyo ni refa Bernard Camille kutoka Seychelles, atachezesha mechi ya marudiano ya robo fainali ya kombe la shirikisho African Kusini kati ya Orlando Pirates versus Simba Sports Club siku ya Jumapili huko Afrika ya huku nako Waarabu nao waingilia dili la Bigirimana kule Dar es Salaam Yanga Africa. Hivyo mashabiki wa Yanga waliokuwa na hamu ya kuona kifaa kipya kutoka Rwanda kikitua pale Jangwani wakae kwa kutulia baada ya Waarabu kutia mkono dili la kiungo Bigirimana Obedi aliyefuatwa kule Kigali na mabosi wa klabu hiyo inayoongoza ligi kuu. Hivyo inaelezwa mara baada ya Dar es Salaam Yanga African kuonesha nia ya kutaka saini ya kiungo huyo fundi wa mpira raia wa Burundi anayekipiga katika Kiyovu Sports ya kule nchini Rwanda. Fasta Waarabu wa Tunisia nao wameingia mawindoni kuitaka saini ya nyota huyo, lakini Yanga inaonekana kuwa na nafasi kubwa ya kuweza kumsajili mapema tu. Hivyo Ngosha TV inajua kuwa jana kuanzia saa 5 kamili asubuhi ya Rwanda, ambazo ni sawa na saa 6 mchana za hapa nchini Tanzania, Injinia Hersi Said na kocha msaidizi wa Yanga huyo ni Cedric Kaze walikutana na Bigirimana katika hoteli ya Marriott mjini Kigali, hivyo kuweza kuzungumza mambo ya kimkataba na kubaini kuwa Waarabu wao wa Tunisia Esperance Sportive de Tunisi tayari wametia mguu kwenye dili hilo.
Hivyo wanatakiwa kufanya fasta kuhakikisha anatua Jangwani, rasi hivyo wataweza kumkosa. Huyo ni dili la kumng'oa huyo Bigirimana. Vile vile tukienda kwa huyu msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Yanga African, sio mwingine huyo ni Haji Manara wa Manara. Mapema hii leo hii, wakati akizungumza na waandishi wa habari, ameweza kutoa ufafanuzi juu ya kuoa kwake wake hao wawili na kuweza kusema kuwa bila shaka Mungu akimjalia anaweza kuongeza mke mwingine kwa dini, kwani dini yake inamruhusu na ni faida kwa wanaume wa Kiislamu. Huyo ni Haji Manara, msemaji mkuu wa Dar es Salaam Yanga African, ameweza kusema basi kama hata Mwenyezi Mungu akiweza kumjalia basi ataweza kuongeza na mwingine tena zaidi. Pia aliweza kunukuliwa akisema kwamba anatamani Simba ibebe ubingwa wa Afrika. Alisema kuwa katika kuweza kumnukuu, alisema mimi ni Mtanzania na ningetamani sana kuiona Simba ikiweza kushinda hilo shirikisho hata lile kubwa la ligi ya mabingwa, kwani yeye kwake ni fahari kwa klabu ya Tanzania kushinda taji na anatamani Yanga ingekuwa klabu ya kwanza kushinda kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Huyo ni Haji Manara amesema kuwa anatamani Simba ibebe ubingwa wa Afrika. Basi tukiwa kurudi katika dondoo zile, Simba nayo kumbuka hapo kipindi cha nyuma imeweza kuchukizwa na zile kauli za kocha wa Orlando. Hiyo ni klabu ya soka ya Simba imesikitishwa na shutuma za uongo za kocha msaidizi wa timu ya Orlando Pirates, huyo ni Mandla Ncikazi, alizotoa baada ya mchezo wa kombe la shirikisho Afrika ambapo Orlando ilipoteza kwa bao 1-0, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na afisa mtendaji mkuu wa Simba huyo ni Barbara Gonzalez. Timu hiyo imechukizwa na maneno ya kashfa yaliyotolewa na kocha Ncikazi ambayo yatabainisha ukosefu wa utaalamu na ukiukwaji wa maadili katika kazi yake ya ukocha. Maneno ya kocha huyo yanakinzana na ukweli ambao Simba tumekuwa tukiishi kwa kutoa huduma, tukiishi kwa kutoa huduma bora kwa wengi wote wanaokuja kucheza nasi hapa nchini Tanzania. Hivyo Simba tulishangazwa na vitendo vya Orlando tangu kuwasili kwao Tanzania, ambapo kama wenyeji tuliandaa mazingira yote rafiki kabisa kwa ajili yao, ikiwemo usafiri wa basi kubwa na gari dogo, lakini kwa sababu zao walikataa kutumia huduma tulizowaandalia. Hapo sasa kuna sintofahamu. Hivyo Simba Sports Club hawakuweza kupendezwa na hizo kauli za huyu kocha msaidizi wa Orlando Pirates. Hivyo timu ya Simba Sports Club imeweza kuomba ulinzi kati ya nyakati hizi ambazo wanajiandaa na mechi ya marudiano ya kombe la shirikisho Aprili tarehe 24. Simba imeomba serikali ya Tanzania na serikali ya Afrika Kusini kuipatia ulinzi wakiwa safarini na wakiwa Afrika Kusini. Vitisho visivyokuwa vya moja kwa moja vilivyotolewa na kocha Ncikazi havipaswi kupuuzwa, na ndiyo maana tunalazimika kuomba ulinzi katika kipindi chote hicho tunachokuwa nchini Afrika Kusini. Na mpira ni mchezo wa kuheshimiana, na Simba haitovumilia kuvunjiwa heshima, na kila mmoja anapaswa kuwa makini na maneno yake ili kuepusha madhara kwa jamii yetu. Na tumaini hii inaweza kuwa somo kwetu sote ili tusichupe wala tusivuke mipaka ya kiungwana, ilisema taarifa hiyo.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.